Karibu katika grupu linalojadili mambo ya kale, viumbe hai wa ajabu pamoja na teknolojia ya hali ya juu. Tutainyambua miji ya kale iliyopata kutokea duniani, kila aina rekodi tutaiangazia hapa hapa. Kutana na darasa la hali ya juu. Wajua dunia yetu ina siri kubwa. Karibu tuiangazie dunia yetu kutokea ardhini walipoishi reptilia mpaka hapa tulipo sisi. Tutaangazia intelijensia ya hali ya juu kabisa, huku tukigusia maeneo asili ya nchi mbalimbali hasa mashariki ya mbali. Kwa shilingi 2000 tu kwa mwezi, karibu katika grupu la Discover World. Shilingi 2000 yako inatumika ili itusaidie sisi tukuletee historia ya hali ya juu, picha pamoja na maelezo bila kusahau sauti. Mpangilio wetu ni mzuri sana, kila siku utapata rekodi 4 katika grupu letu. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa SMS za WhatsApp 0758389940. Hii ni HMG. Mvua hainyeshi kamwe huku Lima. Ukitembea nchi ya Peru huenda utamsikia mtu akisema mvua hainyeshi kamwe huku Lima, jiji kuu la nchi hiyo. Huenda ukashuku taarifa hiyo kwa kuwa unatetemeka kwa sababu ya upepo mkali wenye unyevunyevu mwingi. Jiji la Lima liko katika jangwa kubwa linaloanza pwani ya Pasifiki ya Amerika Kusini. Hilo ni mojawapo ya maeneo yenye hali ya hewa ya ajabu. Eneo hilo kavu linaanza kwenye jangwa la Sechura lililoko kaskazini kabisa mwa Peru hadi kwenye jangwa la Atacama lililoko kaskazini mwa nchi ya Chile. Jangwa hilo la pwani liko katika milima ya Andes iliyochongoka na bahari ya Pasifiki yenye maji safi ya bluu. Ukiwa mbali unaweza kudhani hakuna kitu kingine ila vimilima vyenye miamba na mchanga aina mbalimbali za kahawia. Miamba mingi imemomonyoka kuanguka chini ya vilima. Miamba hiyo husonga pole pole hadi baharini. Wakati mwingine miamba hiyo husukumwa na mitetemeko ambayo hutokea mara nyingi katika eneo hilo. Miamba hiyo mara nyingi inapofika ufuoni, mawimbi yenye nguvu ya bahari ya Pasifiki huipondaponda pole pole na kuwa mchanga. Kisha mchanga huo hurundamana na kufanyiza umbo la mwezi mwandamo. Katika sehemu fulani za jangwa hilo kubwa, mvua hainyeshi kwa muda wa miaka 20, na ndiyo sababu eneo hilo ni mojawapo ya maeneo makavu zaidi duniani. Lakini ni nini kinachofanya eneo hilo liwe kavu hivyo? Upande mmoja wa milima Andes haupati mvua. Pepo zinazovuma kutoka mashariki hadi magharibi huchangia hali hiyo. Pepo hizo huinuliwa zinagonga miamba mirefu ya Andes iliyochongoka. Pepo hizo zinapojaribu kuvuka milima hiyo zinakuwa baridi na mvuke ulio katika pepo hizo huganda. Kisha mvua hunyesha au theluji huanguka, hasa kwenye upande wa mashariki wa milima hiyo. Hivyo milima hiyo huzuia mvua isinyeshe upande wa magharibi. Isitoshe, mkondo baridi wa Peru au mkondo wa Humboldt unaotoka kwenye nchi ya kusini, vilevile upepo unaovuma kutoka bahari ya Pasifiki kusini hauna mvuke mwingi. Mambo hayo yote hufanya eneo hilo liwe jangwa kavu lisilokuwa na joto. Inashangaza kwamba ijapokuwa mvua ni haba, hewa huwa na unyevunyevu mwingi sana, hasa wakati wa baridi kali kuanzia Mei hadi Novemba. Unyevunyevu huo hutoka wapi? Ukungu wa Garua. Wakati wa baridi kali, mawimbi mazito hutanda karibu sana na pwani, na ukungu mzito ambao Waperu huita garua hutoka kwenye bahari ya Pasifiki na kufunika eneo hilo. Wakati huo jua linaweza kukosekana kwa miezi kadhaa na kusababisha baridi kali ambao watu wengi husema kwamba ni hali ya hewa isiyopendeza hata kidogo. Ijapokuwa eneo hilo ni la kitropiki, hali joto katika jiji la Lima wakati wa baridi kali huwa kati ya nyuzi 16 na 18. Wakati wa baridi kali unyevu wa hewa unaweza kufikia asilimia 95 bila mvua. Na wenyeji wa Lima wanaoitwa Limenosi huvaa mavazi ya kujikinga baridi hiyo kali. Manyunyu yanaonyesha wakati wa baridi kali hulowesha barabara za Lima na kuotesha mimea jangwani iliyo kwenye vilima virefu vya pwani. Makundi makubwa ya mbuzi, kondoo na ng'ombe hufaidi kutokana na mimea hiyo inayostawi. Isitoshe hiyo, tangu mwanzo mwa miaka 1990 wakazi wa miji fulani katika jangwa hilo wamekuwa wakitumia nyavu kubwa za plastiki ili kukusanya maji ya ukungu kutoka kwenye mawingu yaliyojaa ukungu. Wao hutumia maji hayo kwa ajili ya kunywa na kunyunyuzia mashamba. Hata hivyo, maji hayo yanayotokana na ukungu wa mawingu hayawezi kustawisha mimea mwaka mzima. Kiasi chote cha maji kinachopatikana kila mwaka kutokana na mawingu huko Lima hakizidi milimita 50.
Na maji mengi hutokana hasa na ukungu wa garua. Basi mimea kijani ambayo hustawi katika jangwa hilo la pwani ni ile inayopata maji kutoka kwenye vijito vinavyotiririka kutoka kwenye milima ya Andes yenye theluji. Mtu anapotazama vijito hivyo kutoka angani, anaweza kudhani kwamba tepe za kijani zimetandikwa kwenye jangwa hilo. Kukubaliana na ukame. Ili kukubaliana na hali hiyo ya ukame, wenyeji wa kale wa Peru kama vile Wachimu na Wamochika walitengeza mfumo tata ya kunyunyuzia maji mashambani. Mbinu hiyo ya kilimo ilikuwa kama ile iliyotumiwa na Wamisri wa kale na ilitegemea makabila mengi yaliyostaarabika. Wenyeji wa Peru walitumia matofali yaliyochomwa kujenga miji mikubwa yenye mahekalu ya piramidi, kuta kubwa na hifadhi mbalimbali. Kwa sababu ya ukosefu wa mvua, magofu ya majengo hayo yamedumu hadi leo hii. Hivyo wachimba wa vitu vya kale wamegundua vitu vinavyoonyesha jinsi maisha yalivyokuwa huko Peru kabla ya mwaka 1500 WK. Hadi leo hii wenyeji wa maeneo mengi ya pwani bado wanategemea mfereji na mitaro iliyochimbwa maelfu ya miaka iliyopita. Udongo wa jangwa hilo una rutuba sana, sehemu za maji, na wenyeji wa kale wa eneo hilo walijua jambo hilo. Miradi ya kilimo cha kunyunyuzia maji mashambani kwenye pwani ya Peru huandaa maji ya kutosha ili kuzalisha mazao kama vile pamba, mpunga, mahindi, miwa, mizabibu, mizaituni, mboga ya asparaga na maboga na mboga nyingine na matunda mengine. Kwa sasa zaidi ya nusu ya wale wakaaji milioni 27 wa Peru huishi kwenye eneo la pwani. Mvua inaponyesha. Hata hivyo, nyakati nyingine mvua hunyesha kwenye sehemu fulani za jangwa hilo na pia katika jiji la Lima. Kila baada ya miaka michache mkondo baridi wa Peru hutokeza maji yenye joto. Maji hayo hutoka magharibi mwa bahari ya Pasifiki. Tukio hilo huitwa El Nino, nalo huonyesha kwamba mvua iko karibu. Mvua kubwa ya El Nino ilinyesha hasa mwaka 1925, 1983 na 1997 mpaka 1998. Ama kwa hakika wakaaji wa jangwa hilo ambao hawajazoea kupata mvua hata kidogo huwa hawajitayarishi mvua hiyo kubwa na mafuriko yanayosababishwa nayo. Kwa mfano, jiji la Ica huko Peru lilikumbwa na mafuriko katika mwaka 1998. Mto Ica ulifurika na maji hayo yakasambaa katika sehemu nyingi za jiji hilo na kufagia nyumba za matofali. Maeneo mengine ya jangwa hilo yalifaidika kutokana na maji hayo na mimea ikastawi. Mvua ya El Nino ya hivi karibuni ilifanya maua maridadi na mimea kijani istawi katika jangwa la Sechura. Na hilo linatukumbusha ahadi ya Mungu kwamba siku moja jangwa litachanua maua kama waridi. Ama hakika jangwa la pwani ya Peru ni mojawapo ya maajabu mengi yaliyopo duniani. Ijapokuwa mvua hainyeshi mara nyingi huku, kupitia kilimo cha kunyunyizia maji mashambani na kwa kutumia maji vizuri, mamilioni ya watu wanafurahia kuishi katika eneo hilo kavu. Hii ni HMG. Karibu katika grupu linalojadili mambo ya kale, viumbe hai wa ajabu pamoja na teknolojia ya hali ya juu. Tutainyambua miji ya kale iliyopata kutokea duniani, kila aina rekodi tutaiangazia hapa hapa. Kutana na darasa la hali ya juu. Wajua dunia yetu ina siri kubwa. Karibu tuiangazie dunia yetu kutokea ardhini walipoishi reptilia mpaka hapa tulipo sisi. Tutaangazia intelijensia ya hali ya juu kabisa, huku tukigusia maeneo asili ya nchi mbalimbali, hasa mashariki ya mbali. Kwa shilingi 2000 tu kwa mwezi, karibu katika grupu la Discover World. Shilingi 2000 yako inatumika ili itusaidie sisi tukuletee historia ya hali ya juu, picha pamoja na maelezo, bila kusahau sauti. Mpangilio wetu ni mzuri sana, kila siku utapata rekodi 4 katika grupu letu. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa SMS za WhatsApp 0758389940. Hii ni HMG.